Tunaendelea vizuri, tunaendelea na topiki yetu ya andropause. Leo nataka nitaje symptoms ambazo zinakuonyesha kwamba umeingia andropause. Symptoms ya kwanza ni kupungua misuli, misuli ina deteriorate. Nimeshaielezea sana, na hiyo ndio symptoms kubwa ambayo inawapata wanaume wengi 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 zaidi. Symptoms ya pili, kunenepa au kuongezeka mafuta, hasa sehemu ya tumbo. Ehe, tushazungumzia kitambi, nakumbuka. Symptoms ya tatu au dalili ya tatu ni changamoto za mifupa, magoti, joint, mifupa in general. Wanaume wanapata kitu kinaitwa osteoporosis kipindi hiki cha andropause. Hii inapata hata wanawake. Symptoms nyingine ambayo nimeizungumzia sana, upungufu wa nguvu za kiume. Hiyo ni kubwa na kila mwanaume atajua tu kwamba there's something different. Symptoms nyingine, mabadiliko ya kisaikolojia, kuwa na hasira, msongo wa mawazo, kukosa furaha, kwa sababu mabadiliko ya homoni ndio yana control emotion, yana control jinsi unavyojisikia. Kwa hiyo unajikuta kichi kipindi unakuwa na mawazo, hata ukiulizwa kwa nini una mawazo, yaani unajua mawazo kwa kawaida yapo yanatakiwa uyashinde, lakini unakuwa na mawazo mpaka unashindwa kufocus. Hiyo inaonyesha, inaashiria umeingia kwenye stage ya mabadiliko ya homoni inayoitwa andropause. Uchovu kupita kiasi, kukosa nguvu. Hii inaendana saa zingine pia na sukari na presha kupanda. Zingatia mabadiliko ya homoni hii yanataka kushughulikiwa kiasili, naturally. Homoni hazijui chemical. Ehe, kukosa umakini, kukosa kufanya mambo yako kwa umakini, kukosa focus, kupoteza kumbukumbu. Hii inawapata sana wanaume walioko kwenye miaka 50, 55, 60 kwenda mpaka 70. Lakini unajua stage ya andropause ukifika miaka 60 tayari inakuwa imevuka, umeshaingia sasa utu uzima kabisa ambao unaambatana na magonjwa mengi na vitu tofauti tofauti. Stage nyingine ya kubwa ni hemko, jasho, kukosa, yani kukosa mwili unachemka tu, mwili unakuwa na jasho unnecessary, unakasirika, unakuwa na mihemko yani hata nguvu huna, lakini unataka tu kuzitumia unnecessary, eh? Nguvu zozote za mwili sana sana misuli inakuwa imesha deteriorate, misuli inakuwa iko weak. Kwa hiyo kiujumla unakuwa una nguvu za kiume na una nguvu za kawaida zile ulizokuwa nazo. Na tukumbuke hii sio kila mtu anapata kila symptoms, lakini wengi wanazipata na wanakuwa hawaelewi nini kinatokea. So mimi nakuchanua tu na kusaidia uweze kuelewa na kuja na kukupa mwanga. Sasa niliona comment akisema sisi nguvu za kiume ni pesa. It's okay. Mimi najaribu kukufanya uelewe, ujue, ujitambue ili ujue kitu cha kufanya. Tumia testosterone booster natural kabisa, labda mimea kama stinging nettle, trigonella, flaxseed oil, tribulus, ashwagandha, saw palmetto, zinc. Hii ni mimea ambayo itakusaidia sana, ni herbs au tafuta ambazo zimetengenezwa katika mfumo mzuri, lakini kama unazipata kiasili pia ni poa. Kula vyakula, mbegu za maboga, kula maboga, kula nyama ya kutosha na mboga mboga. Ukila nyama hakikisha una kachumbari nyingi au mboga mboga. Usile nyama yenyewe bila mboga mboga, protini inahitaji kuvunjwa vunjwa. Yes, nyama inakupa virutubisho vingi. Kula mayai, mayai yanakupa vitamini, yanakupa protini, mayai yanakupa calcium, yanakupa virutubisho vya kutosha. Kula mayai, mayai ya kienyeji. Kunywa supu ya kuku wa kienyeji, kunywa supu ya kuku wa kienyeji guys, is very nice. Mboga usisahau, mboga is part and parcel. Fruits, matunda ya kiasili, kula matunda ya msimu. Msimu wa maembe, kula maembe. Wa mapapai, kula mapapai. Wa ndizi, ndizi zinazokuja kiasili, kula ndizi. Ndizi ziko mara nyingi almost msimu wa mwaka mzima. Msimu wa machungwa, menya machungwa, kula machungwa. Kula nyanya za kiasili zina lycopene, itakukinga na kansa ya tezi dume. Tulikubaliana kipindi cha andropause ndio unaanza kupata enlarged prostate. Anza kupambana na kurejesha virutubisho ambavyo umepungukiwa. Haumwi, una hizi symptoms kwa sababu ya mabadiliko, ya ruhusu ya mabadiliko yachukue muda wake. Kuwe na afya njema guys. Andropause ni stage ya mabadiliko kwa wanaume kutoka ujana kwenda utu uzima. Asante sana.